Kuongozwa na mjinga. Niliwaambia kuongozwa na illiterate. Na GACHAGUA kwa faili yangu ni illiterate number 102. Illiterate number 102. Nataka kuhadharisha watu wa mlima. Ondokeni GACHAGUA with immediate effect. Kwa sababu ile hasara naenda kuwaweka ni ya milele na milele. Nataka kuwauliza ile watu wanasemanga naongea nikiwa kwa gari, sina nyumba. Kweli hii ndio tabia yangu, kwanza kuongea nikiwa kwa gari, kwa sababu kuwa kwa nyumba si kazi yako. Jana maandamano ilifanyika tukiangojea Gen Z, si ni watoto wanaandamana, lakini watoto ni akina Kalonzo. Kwa sababu maandamano ilifanyika, akina Kalonzo walitokea, akina nani wote wakatokea wanasiasa. Nataka kuambia mkubwa wetu wa polisi, maandamano ingine kama hii usikubali. Na hii maandamano imefunza watu wale, nimeishi kuambia hakuna kitu GACHAGUA ako naye ya kuwasaidia. GACHAGUA ni mtu useless. GACHAGUA yeye ile mali yote imeharibika ni ya Mkikuyu na Mmeru. Hakuna Kalonzo watu wake hawakuguswa. Ile mali imeibiwa ni masupermarket ya watu wako watu wale wamezaliwa mlima. Leo ninaongea ukabila. Hakuna Mkalenjin aliumia, hakuna Mjaluo aliumia, hakuna nani mtu aliumia. GACHAGUA unajiua wewe mwenyewe. Wakati unaleta ukabila, Wakikuyu ndio wako na biashara all over the world. Wakati unasema Ruto asifungue hoteli Meru, kwani Meru ni yako fulale fucking. Kuongozwa na mjinga. Niliwaambia kuongozwa na illiterate. Na GACHAGUA kwa faili yangu ni illiterate number 102. Illiterate number 102. Nataka kuhadharisha watu wa mlima. Ondokeni GACHAGUA with immediate effect. Kwa sababu ile hasara naenda kuwaweka ni ya milele na milele. Nataka kuwauliza, ile supermarket iliumia ni ya Nyeri, ile supermarket iliumia ni ya Meru, ile supermarket iliumia ni yaani Mount Kenya wenyewe ndio tumeharibu lami yetu sisi wenyewe. Nataka niambie, wakati Raila alikuwa anafanya maandamano, ni nyumba ya nani ilikuwa inavunjwa? Kwa sababu maandamano ilikuwa target ni kitu moja, lakini hii maandamano kwa sababu GACHAGUA anajitakia mwenyewe, ni yeye anasema alidhulumiwa na wajinga wanaandamana. Askari, naomba polisi wetu na naomba rais, hata kama utatoa sheria, askari wakalizwe. Askari anaogopa na raia juu ya bunduki. Akiweka bunduki chini kila mtu atalia. Jana magari ile imeharibiwa ya watu, pesa ile imeharibika juu ya wezi. Mkisema ni Gen Z, wezi walijaa town. Kuna mama karibu anjue vitu yake imeenda yote. Kwa hivyo nataka kuambia serikali yetu, mimi nasimama na askari, na yule askari yako kotini hakuwa na makosa, mtaamini na kwanga hata mimi na pesa nitamtoa. Nitamtoa. Na GACHAGUA nimekuambia wewe ni fulani fucking. Umemaliza upande wetu. Asante.